Baada ya waziri wa fedha Ukur Yatani kusoma bajeti ya mwaka wa fedha wa 2020/2021, hisia mseto zimeibuka miongoni mwa wenyeji wa Mumias wakidhihirisha ghadhabu yao, kwani ufufuzi wa kitega uchumi yao ya kampuni ya sukari haikutajwa popote.
Nilikuwa na expect angalau hata Rais Uhuru Kenyatta ajaribu kuongelea kiwanda chetu cha Mumias.
Huwa tunadanganywa tu kwamba watafungua, watafungua, na tulikuwa tukingoja tuone hii budget ikisomwa kwamba kiwanda cha Mumias kimetengewa pesa fulani ambayo itasababisha hata sisi wananchi wa kawaida ama wananchi wa chini tuweze kunawiri ama uchumi wetu wa Mumias uweze kunawiri.
Baadhi ya vijana wanatoa tetesi ya bajeti hiyo kutowajali licha ya makali ya uchumi wanayokadiria, hasa wakati huu nchi inapambana na jinamizi la korona.
Hii budget haijatufaidi kwa namna yoyote. Kwa hivyo tunatarajia kwamba kwa hii budget wangeweza kuconsider sana vijana ambao wanafanya kazi zile ngumu ngumu, kwa sababu wao ndio wanategemewa katika uchumi wa nchi hii yetu ya taifa la Kenya.
Wengi wanahoji kuwa bajeti hiyo haijamgusa mwananchi wa kawaida na kwamba licha ya kiwango kikubwa cha kitita cha fedha kutengwa, manufaa yake yatasalia ndoto kuwafikia.
Miradi inawafikia watu wakubwa ambao wako na pesa mingi na watu wako hapa hivi chini kama vijana wanahangaika, lakini hawezi wakasaidiwa. Kwa hivyo hata walioketi budget kubwa na ndogo, sisi kwetu hakuna tofauti, hali ni ile ile tu.
Hata kama wanasema wametengewa wenye walikosa kazi, lakini mimi bado sina hope. Hata wasome budget ya 40 trillion bado, juu sisi kama bodaboda tunahangaika bwana.
Nikiripotia Shahidi TV kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Titus Ouma.